Kwanza ninashauri kwa Watanzania wote na Wanakahama wote na kata zote za jimbo hili la Kahama mjini tushiriki kwenye uchaguzi huu kwa amani na utulivu mkubwa, kwa sababu hata hivyo serikali yetu kwa hatua tuliyoifikia sasa hivi imeonyesha usawa katika mambo ya harakati zote za uchaguzi, kwa sababu hata katika mapokezi ya Mheshimiwa Tundu Lissu wakati alipokuwa anatoka ughaibuni, watu wameshiriki vizuri katika mapokezi hayo. Sasa mwanzo huu ulioonekana basi uwe mwanzo mzuri wa amani na kuwaachia wananchi waweze kuwa na shamla shamla nzuri na washiriki vizuri kwenye uchaguzi huu bila upendeleo, wala jeshi la polisi lisitumie nguvu katika kupambana na watu ambao wanashabikia vyama vyao.
Tupo mahali hapa tumekusanyika kwa ajili ya ujio wa Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wetu aliyechukua fomu kwa ajili ya kugombea urais. Kwa hiyo tupo mahali hapa tumejiandaa sisi kama wanawake na pia tupo tayari kwa ajili ya kumpambania, kwa sababu ni mtu ambaye ni jasiri, anaweza kukomboa nchi yetu, ni mtu ambaye tunampenda, ni mtu ambaye haogopi, ambaye alisimama kwa ajili ya kupambana tangu akiwa bungeni na hoja zake zilikuwa za msingi, ndio maana Mungu akawa amemtetea, risasi hazikufua dafu juu yake.
Tupo tumemsubiria Mheshimiwa Tundu Lissu, mgombea urais wa jimbo hili, na ni rais anayesubiria kuapishwa. Ana ziara kwenye mikoa 10 ya Tanzania bara na mikoa miwili visiwani. Anaenda anatafuta wadhamini. Kwa hiyo tupo tumemsubiria kwa ajili ya kumdhamini Mheshimiwa Lissu. Niwaambie tu Chama cha Mapinduzi, kuna maneno wanasema watashinda, wajipange. Tumejipanga kweli kweli, tumejipanga kweli kweli. CCM wakishinda, sijajua watashinda kwa njia gani. Jimbo langu mimi nisemee Ushetu, nina kata 20, kata zote nina wagombea. Nina vijiji 112, hakuna kijiji hata kimoja ambacho sina uongozi wa chama. Nina vitongoji 554, kwenye vitongoji vyote nina viongozi wa chama wa kikatiba. Kwa hiyo tumejiandaa kweli kweli.
Watu wajiandae, wajitokeze kwa wingi kwenye vituo vya kupiga kura, wakapige kura. Lakini kwa upande wa Chadema na wanachadema, hatutarudi nyumbani, tutasimama kwa ajili ya kulinda kura zetu na kuhakikisha ushindi unapatikanaje na haki inatangazwa.